Taifa hapa hapa. Wakati tunamaliza kujenga stadium hapa, na sisi kama serikali ya county tunajenga Ziwani, tunajenga pale Mwahima, na kwa Rashid Juma Bezimba tumeomba kununua ardhi tuwajengee stadium pale. Tunangojea assembly wanamaliza mambo yao wafanye approval. Tukiwa tunaendelea mambo promoters, sio muko ama hamuko? Community health promoters, hata mbele ya Mwenyezi Mungu musiposema ukweli, kesho mwenda kuhukumiwa. Sikuwaambia mzungumze maneno ya uzushi. Hata kama hamumpendi ama mwampenda, kubalini ama mukatae, kwa muda wa miaka na miaka mulikuwa mukifanya kazi mukiitwa volunteers kwa sababu hakuna hata peni mukilipwa. Ni serikali hii ikiingia ikasema ya kwa hawa community health promoters wetu hamna lile jasho lao la kuzunguka waweze kupatiwa tunu. Kataeni mukubali, lakini hiyo ndio hali ilivyo. Kisha mimi unajua mukanipa jina la Mwanamwema. Hassan Joho, kuna yale mambo mengine mwanamwema mimi ni kuwa ni yule ambaye kwamba sina tabia ya kuwadajibu kwa maneno. Sisi muungwana hujibu kwa vitendo. Wale wenye kuongea waache waongee, sisi twajibu na vitendo. Angalia faida ya uhusiano na kufanya kazi pamoja. CHPs mlipokuwa mnapatiwa pesa na serikali kuu, serikali yenu ya county ikaweza kuwapatia na ada. Na sasa hivi kuna wazee wangu wa mitaa hapa. Serikali hii ya William Samoei Ruto, miaka nenda miaka rudi, tangu mimi ni mbunge nilipeleka miswada bungeni muweze kulipwa pesa wazee wa mitaa. Dadangu Mishi amepeleka miswada. Rashid Juma Bezimba Machele huyu najua wazi amezunguka mpaka kwa ofisi ya Murkomen na yuko katika kamiti ya budget na finance. Alihakikisha kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya wazee wetu wa mitaa kuna pesa zenu ambazo kwamba zimewekwa kwa bajeti muweze kulipwa. Na ndio pale sasa pia wazee wa mitaa watatuita mwanamwema, kwa sababu nikiona tu hivi shilingi ya Ruto imeingia na mimi si vibaya niongeze sumni pale. Faida ya kufanya kazi ama si faida ya kufanya kazi? Nyinyi hapa mna CHPs na kuna wazee na kuna watu ambao kwamba wameenda katika masipitali. Leo level 2 zetu na level 3 zetu zote ni bure. Level 2 na level 3 zote ni zamani ilikuwa lazima sijui mtu alipe pesa ya kitabu, sijui mtu afanye nini, mtu afanye nini, lakini hasidi ni hasidi. Wallahi hata ukamfanya nini, hasidi ni hasidi. Mimi nashindwa ya kwa hata kama umeona zuri na hulipendi, nyamaza. Lakini utapata mtu ameinuka na kwa sema ya kwa oh, sha hivi sha vile. Nyinyi ni mashahidi hapa, level 2 na level 3. Nyinyi ni mashahidi hapa. Akina mama zetu wakizaa zamani, Linda Mama ilikuwa ikiwalipa sijui ni 2000 3000. Sasa hii facilities zetu zinalipwa 10,000. Nyinyi msipoongea ukweli, yule aliyezaa katika hospitali, hata kama huipendi serikali ya William Ruto na serikali ya Abdulswamad Sharif Nassir, hamna nyamaza. Lakini la ukweli lisemwe. La ukweli.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.